Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi kwa kutembelea mgodi wetu wa GGM. Kwangu mimi ndo mara ya kwanza toka kwenye career yangu ya mpira mpaka leo nimekuwa retired, lakini ndo mara ya kwanza nafika hapa. So kuna vitu vingi sana nimejifunza, lakini pia kama swali lako la msingi ulivyouliza kwamba kuongea na vijana kitu gani ambavyo ili kuongeza chachu. Kikubwa ambacho nimekiona ni ishu ya kurudisha kwa jamii. Najua sisi ni sehemu ya jamii. So sisi tuna watoto, umeona, tuna wadogo zetu wanasoma. Kwa hiyo ile ishu ya GGM kurudisha kwa jamii imetugusa kwa namna moja au nyingine, kuona kwamba hapana, tuna deni kwao na sisi kupambana kwa kuona kwamba kuna vitu ambavyo wanarudisha kwenye jamii zetu. Kwa hiyo ni kukaa na wachezaji wangu na kuelezana, umeona, umuhimu wa kupambana katika timu yetu ili kuitangaza zaidi GGM, kwa maana kwamba kuna vitu vingi sana wanarudisha ndani ya jamii. Kwa hiyo kwa ziara hii imetupa kitu, umeona, na imetuongezea nguvu, kwa maana kwamba tuna deni kutoka kwa GGM kwamba tukapambane tuweze kufika hata top 4 ili watu wakiuliza wanaona kwamba Geita Gold iko nyuma ya GGM. Kwa hiyo na sisi tuko tumepata nafasi nzuri zaidi ya kuitangaza GGM kwa namna hiyo.
Ziara hii kwa wachezaji wetu, kwanza kabisa kuwaweka karibu na mdhamini wao mkuu na kufahamu mazingira ya mdhamini wao mkuu anapatia wapi fedha. Sambamba na hilo, kuangalia jinsi gani mdhamini mkuu alivyomwaga ajira kwa Watanzania mbalimbali wa mji wa Geita, pamoja na jinsi gani anavyopatia pato la taifa. Kwa hiyo ziara hii pia imekuja kama vile sehemu yao ya kujifunza, kurelaksi na sambamba kuona namna gani Tanzania tulivyobarikiwa na kuwa na haya madini ambayo ni ya thamani sana, yanaleta ajira, yanatuongezea pato la taifa, pato ambalo likienda kule linaboresha huduma za kijamii. Sambamba na sisi halmashauri tunapata migao, tunaendeleza kuwatumikia wananchi kwa kupata pato hili pia.
Sawa, deni hili linawapa fikra gani kwenye namna ya kuendelea kukua kwenye kuilinda timu isifanye vibaya, lakini jamii pia inahitaji kuona hiki kinachofanyika hapa kinarudi vipi kwao?
Hichi kinachofanyika hapa kwanza nadhani kimeongezea hamasa ya kujituma kweli kweli ili waweze kupata hatua nyingi zaidi ya hizi, sambamba na kutembelea miradi inayotekelezwa na fedha za serikali pamoja na fedha za own source kutoka halmashauri. Hivi inaonyesha ni jinsi gani kama sisi tunaweza kujituma kutimiza malengo ya serikali, kwa nini wao wasijitume kutimiza malengo walioajiriwa katika timu.
Ya leo tukiwa salama, kikubwa ni kwamba tumeweza kutembelea wadhamini wetu wa GGM. Kwa kweli tumefarijika sana, mimi kama coach pamoja na vijana, kwa sababu nadhani hawa ndio wadhamini wetu wakuu ndani ya timu ya Geita Gold, kwa sababu nadhani toka timu imepanda tulikuwa hatujapata nafasi hiyo kuweza kufikia kwenye mgodi. Leo tumeweza kutembelea pale, kwa kweli nimepata mafundisho mengi sana, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kwenda kwenye mgodi, kwa sababu nimeona jinsi gani wenzetu wanafanya kazi. Lakini kikubwa ni kwamba tuendelea kuwashukuru GGM kwa sababu wao ndio wadhamini wakuu wa timu ya Geita Gold kama jina linavyotamka la timu Geita Gold. Kwa hiyo tumefarijika sana kwa sababu tumeweza kukaa nao pamoja na tumeweza kuongea mengi, lakini kikubwa ni kwamba tunawashukuru sana, lakini wasichoke, waendelee kuisupport timu, mwisho wa siku hatimaye tuweze kufanya vizuri zaidi hapo.
Na mmeweza kufika katika uwanja huu, maendeleo ya ujenzi unaonaje mwalimu?
Maendeleo ya ujenzi sio mabaya sana, lakini hata sijui kama tutaweza angalau hizo milima yake ndani mwezi Februari au Machi mwanzoni timu kubwa zinaanza kuja kati ya Yanga na Simba. Sasa sijui kama utawahi uwanja, lakini yote kwa yote nasema wajikaze zaidi kuweza kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa unatimia, yani malengo yao kwamba unakuwa umetimia kuja kufikia muda ambao umepanga.